GIGY Money anasema hawezi kuishi na mama mkwe wake hata iweje, hawezi kuishi naye nyumba moja, labda kama mama mkwe anakuja na kusalimia tu na kuondoka, kwa sababu wakwe nao wanakuwa na maneno maneno, wakwe wana mambo mengi.
Sababu?
Labda kama huyo nani huyo mumewe atang'ang'ania sana akae na mkwewe, basi na mamake mzazi naye aje akae pale pale, mamake awepo, yani mamake GIGY Money na huyo mama mwanaume aje.
Na mamake.
Na anasema ndio maana anataka mwanaume tajiri, kwa sababu mwanaume tajiri huyo mama atakuja saa ngapi kuja kukaa pale naye?
Sasa mwanaume tajiri si ndo mama atakuja kwa sababu pesa zipo.
Basi hela ziwepo, at least hela iwepo, lakini sio tena tunaangaliana usoni.
Tena mwanaume tajiri sio mama. Uko mzima unaweza ukakaa hapo hapo.
Maana tena sio tunaangaliana usoni, maana tena ikiwa hivyo tena ndo anasema maana yake sasa mkwe akikaa pale pale, kosa likifanyika labda hata umefanya hivi tayari, mbona hujamfanyia mwenzio hivi? Mbona mwenzako anaenda kazini nguo chafu na hizi nguo ilikuwa uzione wewe mama nani? Kweli unamwacha mwenzako anaenda hivi, unajua?
Kwa hiyo anahisi atatokea huko mama mkwe. Mwenyewe amezungumza.
Amezungumza GIGY Money. Kuna baadhi ya mama wakwe kweli wagawana kwa gawana nani sana, maneno mengi sana, wanaongea sana.
Wanakuwaga na maneno. Sasa hapa tumlaumu nani? Sasa hapa tumlaumu nani? Tumlaumu mtoto ambaye kaoa ama huyo ambaye kaolewa, ama tumlaumu mama? Au mama hapaswi kwenda kutembea kwa mwanae?
Mama aje na kutembea na kuondoka, sio kukaa pale pale. Msikize kwanza GIGY Money afu turudi tuzungumze naye.
Kwa GIGY hataki. Hebu tumsikilize afu turudi.
Unaweza kuishi na mama mkwe wako nyumbani? Siwezi, siwezi. Siwezi, mama mkwe. Siwezi. Yaani nikipiga kelele na kuja kugonga. Punguza ni kelele. Ah, weka ni wa mwanaume ni wa wote. Mimi siwezi. Yaani itokee tu mama mkwe ndo nyumba moja. Nitamwektia wiki. Atakapofuata mama mkwe nenda nyumbani. Kalime. Hapana, mama mkwe ajengewe. Na ndio maana sitaki mwanaume maskini ili mama mkwe ajengewe nyumba yake niwe na nyumba yetu. Cause mama mkwe mama wako jamani, atakwambia atamka saa 6 akuwai wewe umelala. Hapo atakwambia, yaani ni saa hizi hujamlisha mwanangu, mimi nimemnyonyesha. Alikuwa kaina njaa. Wewe unataka kujiona tena mwanamke wa ajabu, mwanamke huruka. So mimi kana mwanamke mama mkwe siwezi. Mimi mwenyewe nimelelewa na mama. Kama hizo kana mama mkwe basi na mimi mama yangu aje kukaa nyumbani. Kwa wapambane wao na mimi nipambane na mwanae. Unaonaje hiyo? Itawezekana au itakuwa dangulo? Kwa hiyo haiwezekani kukaa na mama mkwe. Na familia yangu mimi sitaki kae na mama mkwe. Aka. Ataniua. Nampenda mkwe wangu lakini ila kuishi nyumba moja labda aje likizo, kuishi naye hapana.
Mama mkwe labda aje likizo, lakini kuishi naye hapana.
Kwa hiyo hapo tatizo ni mdomo wa mama mkwe.
GIGY Money anakuambia hataki. Anakuambia akisikia kwa anapiga makelele mama mkwe kaja. Au ndio ile tena umechelewa kuamka kaja.
Mama mkwe mwingine.
Saa 5 hii jamani. Humu ndani hatuli leo.
Kwa hiyo GIGY Money hatakuja kuwa mkwe wa mtu.
Atakuja kwa mkwe wa mtu, lakini labda naye hataenda kukaa. Labda ndio vile atajiweka, yani mambo yake labda anajiandaa mapema. Kwa sababu ndio maana akasema hapo kama ndio wewe ndio mumewe, amjengee nyumba mama yake mapema. Yeye awe anakuja kusalimia tu, akimaliza anarudi nyumbani kwake, lakini sio kwenda kukaa naye pale pale
Manake Zuu unapata picha kubwa kwa sababu wanawake wengi Zuu ndo mna hiyo kasumba ya kukataa mama wazazi wa waume zenu.
ya kukataa wako.
Yaani kwamba hapaswi kuja kukaa hapa, lakini mamako anapokuja hiyo inakuwa anapaswa. Kwa nini? Na mwingine anakuwa hana maneno Zura. Yaani mwingine anakuwa hana maneno. Kweli mimi nakwambia kuna mwingine anakuwa yupo smart, lakini licha ya ule usmart wake tu kuna kero fulani mtu bado unaona. Sasa hapo watu wafanyaje? Kwamba yani kwamba wewe unalipenda boga ila maua.
Ngo baba, huo smart unaosema ndo ile kuna, unajua kuna kina mama wengine ndo kama vile kila anachokiona anataka kujua. Hivyo sio wote, baadhi wanakuwa hivyo. Kwa hivyo hata hiki anachokizungumza GIGY Money yawezekana labda alishajaribu.
Kwa hiyo hapa tuna
Unajua anakuambia hivi, huwezi kuisifia mvua kama haijakunyeshea.
Kwani GIGY Money aliwahi kuishi na wakwe zake?
Labda inawezekana, kwani GIGY Money si alishawahi kupata mtoto na yule nani yule kaka Mojei, lakini licha hivyo alishakuwa na watu wengine pia. Mpaka kufikia GIGY Money kusema hivi, yawezekana tayari ameshaona, au kama hajaona yeye, yawezekana pia mtu wake wa karibu ameona akifanyiwa visa na mama mkwe
Zura kwenye Zuu kwenye kuona GIGY Money tutakaa sana. Kwenye kuona GIGY Money ama kufanyiwa yeye mwenyewe tutakaa sana.
au kufanyiwa yeye mwenyewe.
Isipokuwa tu yawezekana roho yake pia inaingia. Roho ya mtu pia Zura, mwingine hataki tu.
Yaani kwamba yani roho yake tu kwamba yani kwamba imemkataa mama mkwe.
Mwingine hataki. Mwingine hataki tu.
Kwa nini?
Yaani anahisi kama vile anahisi vitatokea. Kumbe inawezekana tu mtu yupo smart, mama mkwe yupo smart, hana matatizo na mtu, kakaa katulia. Wewe unababaika na nini? Yaani kwa nini usijiamini wewe katika nafasi yako kama mke na mumeo, mkaishi pamoja mkajenga familia?
Na ndio maana anakuja kusalimia, akimaliza anarudi nyumbani kwake.
Vipi tatizo likiwa linatokea kwako sasa? Yaani ikiwa wewe ndo una matatizo.
Hivyo hivyo nasi anakuja kusalimia anaondoka.
Yaani wewe sasa ndo una matatizo Zura. Yaani sometimes tusilaumu sana hao wakwe. Muda mwingine matatizo yanatokea kwa huyu ambaye anaingia ndani sasa.
Sasa huyu anaingia ndani, na ndio maana basi usiwaweke wote pamoja.